Baada ya kumtazama Komando wa Yesu, basi chukua peni na karatasi, alafu tuweze kuendelea sehemu nyingine na Dr. Elie. Karibu sana.
Asante sana Brother Jimmy, asante Brother Sasali, asante mwanangu Evans. Ndugu mtazamaji, tuwasalimu nyote kwa upendo wa dhati kutoka kwetu Team Chomoza. Leo ni siku nyingine Bwana Mungu ametujalia kuwa hai na tuendelee kujifunza. Katika msimu huu hapa tunaongelea mawazo. Mawazo ni sehemu nyeti katika maisha ya mwanadamu. Mawazo yalikuwa njia pekee Mungu alikuwa na communicate na Adam in the first place. Ukisoma Biblia ukiingia katika taswira thabiti utaelewa ya kwamba Bwana alikuwa na utilize thought processing kuweza kuwasiliana na Adam. Na hata maisha yalivyoendelea, aliongea na Kaini, aliongea na Abeli, aliongea na Ibrahimu, aliongea na Nuhu kupitia mawazo. Mawazo ni kitengo nyeti hata katika domeni yetu ya philosophy pamoja na psychology, ili kuweza kuchakata maisha kwa uthabiti katika dunia hii. Mfumo wa mawazo ni nyeti. Afya ya mwili ni muscle memory. Kwa kuwa ni muscle memory, mental memory inahitajika na kuwa stable kuweza kuleta uwiano katika mfumo wa kuishi kwetu. Leo tunavyoendelea tunafikia K number 3. Number 1 tulisema kujipenda, number 2 tulisema kupenda, number 3 sasa tunasema kutenda. Kujipenda, kupenda, kujipenda, kupenda, kutenda, ndo tumeanza hapo. Mawazo misingi yake, hatua ya tatu ni katika utendaji. Matendo ni bayana, matendo yanaitwa evidence. Ndugu mtazamaji, ni critical. Brother Sasali, Brother Jimmy, mwanangu Evans. Ndugu mtazamaji, tunapoongelea masuala ya utendaji, utendaji ni practical. Ukienda mahakamani wanadai evidence, maanake unataka kitu bayana ili waone. Mawazo yanakuja kuhimiza na kutengeneza mfumo wa utendaji wa mtu. Maanake ukiwa fiti katika mfumo wako wa utendaji, mawazo yatafuata mkondo na yatatii ipasavyo. Ndugu mtazamaji, naomba ushikilie hii hapa. Mawazo hayana akili, mawazo yana asili. Yatadai akili ili kusomeka katika uhalisi wake. Maskini unaona wanamezagaa mtaani katika dunia hii, wanaoteseka katika maisha na wasiopata ufumbuzi wa kuishi ipasavyo ni wale ambao akili imewafelisha katika mfumo wa mawazo. When it comes to thought processing, it's all about how we utilize our intelligence. It's all about how we utilize our intelligence when it comes to thought processing. Ni point ambayo mtu hutakiwi kuignore. Akili yako unavyoitumia katika kuchakata mawazo ndo stability or instability maishani mwako. Mtu ambaye yuko anaishi thoroughly, anaishi kwa uhakika, anaishi siku zake hazitakuwa pungufu wala ongezeko. Ataishi siku zake dunia hii, atakuwa na umri mkubwa na nguvu katika mwili, katika misuli na viungo vyake vyote. Hakuna magonjwa ya kumtawala. Magonjwa yakija, hospitali kuu zaidi ya hospitali zote ni mwili wenyewe. Ukifeli ndio nakwenda kwa hospitali za chini yake ambao hamuelewi. Are we together?
Yes, doctor.
Unapopeleka mwili kwenye hospitali wa Muhimbili, hospitali ya Muhimbili, Muhimbili haiwezi kuelewa mwili, inabidi watathmini, watafiti, lakini mwili unajielewa wenyewe. Mwili ukishafeli ni balaa tayari, hiyo ni seriously balaa. Inaendelea, unatafiti. Ndio maana utakuta watu ambao wameisha kuwa diagnosed na magonjwa mengi wanazidi kuwa wagonjwa, wanaendelea kuwa wagonjwa tu, kwa sababu mwili umeisha react negatively.
Unakuta miaka 20, miaka 10 tangia awe diagnosed na ugonjwa huo, ana tatizo hilo hilo linaendelea. Manake ndugu zangu, ni muhimu kuelewa namna ya kuweka system yako ili mfumo wa mwili huu uwe responsible, uwe na uwajibika ipasavyo. Afya ya akili ni nyeti kwa biological, kwa mwili wako, mwili wa nyama. Mawazo hayana akili, yanazagaa, yanakuja kwa asili yake. Ili upate uhalisi wake unahitaji kutumia akili, ili akili iweze kutwist ipasavyo, kinyume, kurudisha sawa. Inaweza ikatweak properly ili mambo yasomeke. Akili hiyo inayofanya kazi katika mawazo inaitwa hekima. Ukiwa umekaa na mtu karibu nawe hapo nyumbani, ukiwa unatazama, umwambie aliye karibu nawe, zingatia hekima, zingatia hekima.
Zingatia hekima.
Bwana alijaza dunia hii kwa hekima yake. Hekima ni nyeti mno katika akili ya mtu kudhibiti mawazo asilia, kuleta uhalisi wake, clear picture. Wakati Yesu Kristo aliambiwa na Petro, isimpendeze Bwana Mungu wewe ufe namna hii. Wazo lile lilikuwa nzuri tu, lakini lilikuwa bado asilia. Uhalisi wake shetani alikuwa nyuma. Kwa sababu Kristo alijawa hekima na ndiye hekima ya Mungu, alisema get behind me Satan. Akumwona Petro tena na wazo lake zuri. Wangapi wakikwambia umependeza unafurahi, lakini mtu mwenye hekima ukimwambia umependeza anatathmini kwa nini umemwambia amependeza. Umemaanisha wewe au kuna wazo gani nyuma? Wadhaifu tu ndio wanachombezwa wepesi. Mwenye hekima achombezeki, anasoma mambo kwa uhalisi wake, kwa sababu anatumia akili. Tunaita hiyo hekima, wisdom. Philosophy ni wisdom. The love, upendo wa wisdom ni wisdom. Ndugu mtazamaji, turudi mwanzo tuanze kuelewa reference kadhaa ili tupate picha. Mwenyezi Mungu alipomuumba Adam, alimleta katika dunia, ulimwengu wa mwili, akamfanyia jaribio la kwanza. Jaribio hilo lilikuwa jaribio la akili, kitengo cha hekima. Akampelekea vitu vyote karibu naye, angalie Adam ataviitaje. Mungu alitaka ajue Adam ataita simba simba, chui chui, chita atamuita duma kabisa. Uwezo ule wa kutofautisha, uwezo wa kutambua tofauti, uwezo wa kuchambua na kutathmini, uwezo wa kuchakata kwa uthabiti, ndio uwezo unaoitwa hekima. Ndilo jaribio nambari 1 Mwenyezi Mungu alifanya alipomtengeneza mtu, akimuumba, akimfanya kwa sura na mfano wake. Ili ufaulu katika maisha ya dunia hii, wadaiwa uwezo wa kutambua tofauti. Huyu ni Sasali, yule ni Evans, huyu hapa ni Jimmy. Ukifeli kutambua tofauti, huyu ni mke wangu, huyu ni mume wangu, huyu ni mwanangu, huyu ni ndugu yangu, huyu ni baba, huyu ni mama yangu, huyu ni shehe, huyu ni padri, huyu ni mchungaji, huyu ni kiongozi wangu kitaifa na kadhalika, kiofisi. Usipoelewa tofauti, utafeli kuishi moja kwa moja, itaathiri mwenendo wako. Tunaiona hapa kwenye ndoa, wazazi wanatreat watoto kama ndio waume zao na wake zao, lakini mume na mke wanatreatiana kama watoto, kama bashkadi wa mitaa. Lakini anavyotreat mtoto huyo mwanamke, anavyomtreat mtoto huyo mwanaume, ndivyo anavyopaswa, ndivyo alivyotakiwa kumtreat mke wake au mume wake.
Mama ulioko hapo unaolia siku zote, unakwenda kusimikiwa mikono ya kisanii, labda hata anayekuwekea mkono hajanawa, alitoka chooni hajanawa, anakuwekea mkono, wewe unasema baraka tu inashuka. Unaweza ukajifungua pia. Muombe, mume wangu ni katili sana, huyu mwanaume ni katili. Mwanaume katili, wewe unampenda mtoto wenu zaidi ya baba yake, utasoma ukatili wake tu. Hata Mungu usipompenda utasoma ukatili wa Mungu hadi utajuta. Are we there? Wisdom kikosekana, nchi haiwezi kuongozwa, mataifa yataenda popote popote. Vurugu zote tunazokombana nazo za katika uongozi wa dunia hii, kuanzia Umoja wa Mataifa hadi nchi zetu, ni lack of wisdom. Watu waliosimama hawana hekima kabisa, hawaelewi tofauti kwamba mimi niko hapa kwa muda, baada ya miaka 10 itakuwaje? Baada ya miaka 20 itakuwaje? Ndugu, mwenye hekima ni yule ambaye anaweza akaona mabaya ndani ya mema, ana uwezo wa kuona mema ndani ya mabaya. Na waliofanikiwa ndio hao makenikia, vitu vya kutupa kumbe ni utajiri, choo kumbe ni mbolea. Ndugu mtazamaji, zingatia hapa, tunaongelea hekima sasa. Adam alifaulu kujipenda. How? Tunaanzia K hizo tatu za kwanza, kwa sababu misingi tumesema ni nne: kujipenda, kupenda, kutenda. Sasa tumeanza. Adam alifaulu kujipenda. How? Alielewa kwamba yeye sio mnyama. Unlike today, wanadamu wengi na wewe unanitazama sasa hivi, angalia tabia za unyama unavyokutawala, ukatili uliopitiliza. Bora hata simba anawinda ili yale, we unaua tu ili mtu asiwepo tena. Simba anachinja ili yale, manake haui, we unaua, unavuruga, unakashifu wengine, unachafua. Uelewi tofauti kwamba huyu ni binadamu. Ubinadamu muhimu, utu muhimu, manake ujipendi. Adam alijipenda, akaelewa mimi sio simba, hakuna anayenifanana, hawa wote hawa hakuna kama mimi. Something is missing, I'm alone. Bustani imejaa, lakini I'm lonely still. Adam alijipenda. Adam alipenda. Bwana Mungu alivyotoa ubavuni mwake akatengeneza mwili Hawa. Hawa alipoonekana, Adam anasema sasa huyo ndiye mfupa kutoka katika mfupa, nyama katika nyama yangu. Yaani huyu hapa ndio yuko kama mimi. Adam alimpenda Hawa. Ina maana Adam aliaccomplish K zote mbili za kwanza. Alijipenda, kujipenda aliweza, kupenda aliweza, lakini alifeli katika namba 3, kutenda, katika utendaji, kutenda kwa usawa wa maagizo. Alifeli katika kitengo hicho hicho cha wisdom, kwa sababu usipokuwa na hekima manake una uelewa. Usipokuwa na uelewa utashindwa kutenda. Adam alifeli katika utendaji, alitenda kinyume. Ina maana alifeli katika sekta iliyokuwa na mdai wisdom, kuelewa Mungu alisema nini, Ibilisi amesema nini, balance ikoje. Tutakuwa na umungu kweli, lakini mwisho wake tutaanza kufa katika mwili, hatutakaa tena milele. Hakuona hiyo, aliona tu tutakuwa kama Mungu, na ni kweli. Shetani hakubadanganya, aliwaambia kweli. Na walivyokula tunda, Mungu alikuja anasema sasa mtu amekuwa kama mmoja wetu, akiwa na ujuzi wa mema na mabaya. My goodness. Are you getting that? Alipata nini? Ujuzi wa mema na mabaya. Ujuzi ni pungufu kwa hekima. Hekima sio ujuzi. Hekima ni uwezo wa kutambua ujuzi.
Katika bustani mwa Eden, hekima inabidi uipeleke kwa mti wa uzima.
Mm.
Mungu akawazuia wasisogelee mti wa uzima, wasije wakaishi milele.
Basi milele.
Manake ukamilifu wa umungu wa mtu, sisi sote ambao tumezaliwa na Adamic sin na uwezo wa kuwa na conscious mind, kutambua tofauti kati ya mema na mabaya, uwezo huo upo katika mwanadamu yeyote. Kinachokuwa missing, the missing element ni wisdom. Ukipata hekima tu, hekima ikikolea kwako, umungu wako umetukuka tena, unarejeshwa. Ndugu mtazamaji, Adam na Hawa walifelia kwa wisdom. Brother Sasali, Brother Jimmy, mwanangu Evans, ndugu mtazamaji, Adam na Hawa unaona walivyofelia, wamefelia wale pale kwa wisdom.
Wisdom.
Walipoteza ufahamu. Kupoteza wisdom, utukufu ukapotea.
Mm.
Warumi 3:23.
Mm.
Tulipungukiwa na utukufu.
Utukufu.
Wakati Roho Mtakatifu anakuja ili aongoze kanisa, ili aongoze misikiti, ili aongoze masinagogi, make no mistake about it. Mambo yote yanayokuwa na trait ya kimungu, Roho Mtakatifu anahitajika. Hata alikuwa fikiri Roho Mtakatifu kwa Kristo tu, hapana. Roho Mtakatifu kwa dunia. Yule jamaa yule Cornelius, thank you, kumbe maisha mpatie.
Cornelius.
Roho Mtakatifu alikwenda kumshika, kumleta kwa Petro. Alikuwa nani? Mrumi, mpagani. Manake Roho Mtakatifu, watu walikuwa wanafikiri kwenye makanisa tu Roho Mtakatifu anashuka hapa. Usidanganye ndugu zangu, Roho hana dhehebu. Roho anakuja na malengo haya tunaokuongelea hapa. Roho Mtakatifu anakuja kwanza kwa ajili ya kuhimiza uokovu. Anachakataje? Analeta kwanza katika karama zake. Warumi wa Korinto hiyo, ukisoma hiyo sura ya 12, anzia pale Paulo alipoanza kufafanua kwa msaada wa Mungu. Roho Mtakatifu anapokuja analeta kwanza neno la hekima, nambari 1, ili aweze kuleta mwanga katika sisi miungu tuliofeli, tuweze kuelewa tofauti kati ya mema na mabaya. Katika somo hili tulioanza sasa hivi, utaanza kupata uwezo wa kuelewa kwamba sometimes mema ni mabaya, sometimes mabaya ni mema.
Mema na mabaya mti yake ni mmoja,
Mti mmoja tu, ladha tu ndio tofauti.
ni tofauti.
Maana yake mema ndio mabaya, mabaya ndio mema.
Mabaya ndio mema.
Sasa usipokuwa makini unaweza ukaita mema mbaya, mabaya unaita mema. Kama dunia hii, watu wengi walioko magerezani hawana hatia, walisomeka vibaya tu ndio wakaingizwa huko. Ndio maana kuwa judge inabidi uwe hauko corrupt. Ili uwe judge, uwe hakimu, inabidi uwe na haki, uwe na uwezo wa kusimamia haki. Lakini utawezea wapi?
Mwenyewe sio haki.
We mwenyewe magumashi, alafu watu wanaokuzunguka wanaokutawala waliokupa kazi ni magumashi.
Mambo
Sasa we mwenyewe jaji, lakini ni chawa. Wewe ndio ulifundisha neno, ndio maana yake.
neno chawe.
So
Huwezi kupata ile
ngumu.
I can
Sulemani alifanya hiyo, alipractice hiyo hali, akasema wote mna claim kwamba ni mtoto wenu, mi sikuwepo mlivyolala, lakini tumkate katikati,
Mm.
eh,
manake muondoke na maiti.
Mm.
Mwenye mtoto akasema haiwezekani, mumpe huyu.
Mm.
Watu akasema umeona sasa mwizi, umeona mwizi mbaya
eh,
Mm. Yeah, bani yeye.
ni yeye, mwizi kaona aibu.
Mm. Mm.
Sulemani akasema mwenye mtoto ni yule aliyekubali wampe huyu. Ndio hekima, ndugu mtazamaji, wisdom.
Hekima. Mm.
Na sisi Afrika kilichotuangusha pia ni hapo hapo, wazungu waliotuletea dini zao, wageni waliotuletea dini zote zinazotawala kwetu ni za kigeni. Tusidanganyane ndugu zangu, ni kweli, upende au la, ni kweli. Kama unabisha utuambie ilitoka kwenye kijiji chenu, kijiji gani cha kwenu dini ilitokea, madini dini zinazotawala hapa.
Zililetwa na wakoloni na watu wale walitutawala. Tuambizane kweli, walitupiga chenga kwa sehemu moja, tulikuwa hatujui kusoma, hatuelewi, wakatuwekea kwenye maandishi yatakuwa yakawa metaphysics, hatuielewi kabisa. Wakatufundisha namna ya kusoma. Uwezo ukafundishwa namna ya kuelewa. Fundishwa kusoma, kuelewa ufundishwi. Ndio maana sisi tuko hapa tuamke, tunakupa maarifa ya kukuamsha upate vigezo vya kuelewa. Angalia sasa sisi nchi zetu nyingi za Afrika tulivyopata uhuru, kana kwamba tulipata uhuru by emancipation. Tulikuwa hatujakamilika, tukapindua tu ili tuendelee, tukakosa hekima. Hadi leo tunategemea watu watuletee mawazo, hadi leo tunawaiga. Ukijitahidi hivi unakosea tu, kisa hekima. Tunasii hata viongozi wetu mnaotuongoza kimwili, kwa lugha nyepesi, kisiasa, kiserikali, tusikilize somo hili ipasavyo. Tunawategemea sisi. Nini mkae viongozi kwetu sio choice ya wanadamu. Make no mistake about it. Uwezo ukawa kiongozi mkuu kwa bahati mbaya ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Na wananchi mnaotazama sasa hivi, yani kiongozi yote aliyekaa juu, awe mbaya awe mwema, ni mapenzi ya Mungu yeye kukaa hapo. Did you know that? Watu waliona Gaddafi mtu mbaya mno, ilikuwa mapenzi ya Mungu Gaddafi kuongoza Libya. Wakasema hafai, ondoa Gaddafi. Libya iko wapi hadi leo?
We.
Iraki iko wapi hadi leo? Kwa hiyo inabidi tuwe makini. Hata wale madikteta, Hitler alikuwa muhimu, akaleta thamani ya Germany. Wanasema Hitler mtu mbaya na kadhalika. Ndugu, mabaya yanayoendelea sasa hivi bora hata World War II. Sasa hivi sio mabaya, ni machafuko. Bora mbaya utajua mema, unajua tofauti yake, lakini machafuko utaambulia wapi? Maji yote ni taka. Ndio hali iliyoko dunia hii leo, kuanzia vyuo, kwenye media, mambo yanayotangazwa, sheria zinazopitishwa, magonjwa yanayotungwa, mambo yote ya machafuko yote yameanza kuhimizwa na kuendelea baada ya World War II, HIV AIDS, mambo yote yanakuja baada ya vurugu.
Achafuka.
Simsifu Hitler, lakini pamoja na ubaya wake alikuwa anafaa. Shetani naye pamoja na ushetani wake anafaa, ametupa kazi. Shetani asingekuwepo sisi tungekuwa wapi? Na hao wanaotoa mapepo leo kwenye mikutano, toka toka, shetani asingekuwepo, ungenunua gari ulio nayo? Sio kumtukuza, lakini inabidi kutambua kwamba umuhimu wake, hata mabaya yanafaa.
Umuhimu wake
Bwana Mungu alitambua umuhimu wa Ibilisi, akamchukua Yesu Roho Mtakatifu, Mathayo 4, akampeleka kwa Ibilisi ili ajaribiwe. Uko hapo?
I remember. Nakumbuka.
kama Mungu mwenyewe alimwaminia kupasi exam.
Sio amwamini, yani anampeleka mtu huyu, yani anamthamini, sio kumwamini, anamthamini kwamba huyu ndio atampima huyu Yesu.
Anamthamini.
Ndugu, ukielewa sini hiyo unaanza kuishi vyema. Unavyowatamania wazungu utakuwa kama wao kwa mtazamo. Nilikuwa nasema wale walitupiga chenga katika hekima, ndio maana mathematically sisi tulikuwa too low, katika practical lifestyle tulikuwa too low, tulibaki katika picha tu, hatuelewi, hatufahamu, tunakariri tu, hatuwezi kuhariri. Kwa nini? Kwa sababu uhuru ule wa kuflow katika wisdom tulikuwa tunafeli. Shule zilikuja zikatuletea knowledge, lakini wisdom tunafeli. Unapata fanya biashara, unapata hela nyingi, lakini hujui utajiendeleza wapi, unabaki pale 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 pale. Lakini wao wanaonyesha system, kila nchi na balozi kwenye nchi nyingine. Mtu inabidi uelewe kwamba wewe umezaliwa Moshi, umezaliwa Kagera, umezaliwa kule Shinyanga, sijui Songea, umezaliwa sijui Singida, popote pale ulipozaliwa, uko Zanzibar, inabidi uelewe kwamba wewe ni wa ulimwengu wote. Inabidi ufanye tabia zako balozi, maono yako balozi. Tunatumia simu hizi, zimetengenezwa wapi? Mbali zimekuja hapa. Mtu yeyote inabidi uwe na uwezo wa kutanua. Only hekima inaweza kukuwezesha kupanuka. Ndugu mtazamaji, Brother Sasali, Brother Jimmy, mwanangu Evans, Mtuwie radhi, tunaongea kwa kasi, lakini wewe tumia kiasi ili uelewe. Hekima, wakati kanisa limeanza, karama nambari 1 Roho Mtakatifu alikuja nayo ni hekima, neno la hekima. Karama namba 2 neno la maarifa. Karama namba 3 imani. Karama namba 4 ndio uponyaji. Karama namba 5 ndio inakuja miracle, miujiza. Karama namba 6 unabii. Karama namba 7 discernment. Karama namba 8 inakuja kunena kwa lugha. Karama namba 9 tafsiri ya lugha. Tafsiri ya lugha ni equivalent na hekima, kwa sababu anayetafsiri inabidi awe na wisdom. Karama zote za Roho Mtakatifu zinadai chembe chembe za hekima ndani mwake. Fuatilia sasa. Maarifa yote, process hiyo zinakwenda kuheshimu hekima, kama vile tunda la Roho, upendo, linaheshimika kuanzia kiasi hadi kumfikia upendo, kiasi hadi furaha, upendo bayana. Tafsiri manake tafsiri hadi kufikia hekima ni bayana, hekima bayana. Manake kama kuna uwakala wa karama za Roho Mtakatifu, wakala nambari 1 anaitwa hekima, wisdom. Kristo alipokuwa nakuwa, Luka aliongelea vizuri, dokta yule alivyokuwa nakuwa, alikuwa katika hekima, alikuwa nakuwa na hekima. Ukielewa mambo haya ndugu, utendaji utakuwa fit. Mwenye hekima ni yule ambaye katika utendaji yuko fit, yuko thorough. Angalia sisi uongozi wa kiroho na kimwili tunafeli katika utendaji tu. Viongozi wakuu mnaotazama sasa hivi mmepata shida kubwa na watu mliowaweka kama watendaji ndio wanaowaangusha. Unaweza kuwa na maono mazuri. Ushajiuliza viongozi wetu wanapewaga miaka 10 akibahatika kuvuka mara mbili. Miaka 10, lakini anamaliza anaona kwamba hajamaliza. Vikwazo vile katika utendaji sio wa kwako tu, wale walioko chini unaowaagiza wanafeli katika utendaji. Hekima ndio ugonjwa,
Du?
haifundishwi shule.
Eh?
Dunia ingekuwa naongozwa na maprofesa kama sisi, haisingeenda popote. Dunia ingekuwa naongozwa na maprofesa kama sisi, dunia isingeenda popote. Yaani ingekuwa jalala, balaa.
Balaa.
Dunia inaendeshwa na wajanja wa mjini wanaoona mbali, wajasiri, wanaojaribu beyond kisomo.
Behold.
Kisomo beyond.
Watendaji.
Watendaji haswa. Sisi watu wa mavieti tunakaa na magari ya kale, tunaona ni kawaida, tunaona gari ni kusafiri, ufikirie starehe ile. Yaani ni kama tulirogwa pia kiasi, lakini tunajitahidi, mtuie radhi. Kwa sababu mimi najua gari kazi yake nini. Yaani si deti maana ya gari kwa sababu ya luxury, kwa sababu ya maana. Sina safiri inanifikisha, kama inawaka inafika basi. Lakini vijana wa mjini ndio wanaona hapa inabidi Range Rover, inabidi iwe ndege, wanafikiria. Sasa sisi maprofesa ukitupatia pale tunaambia gari ni gari.
Umemaliza.
Inakuwa kama ya Remmy Ongala, Inafika.
Si rafika.
Umenikumbusha marehemu Remmy Ongala.
Yeah. Inasaidia, unatumia vitu kwa maana yake, lakini sio kwa starehe.
Eh. Mm.
Lakini starehe nao muhimu, japo kwa maisha ni tarehe, inabidi uishi pia uishi standard fulani. Tuko hapa mnatuona nguo zimechanika, tumevaa nguo za thamani kabisa. Ukitathmini utapata zaidi ya milioni kwa mavazi moja tu.
Eh.
Lakini tunasaidiwa pia na watu kama kina Sasali, kina Jimmy, kina Evans. Inasaidiwa ukiwa unaangalia wengine wakoje na unajitahidi. Ndugu mtazamaji, hekima ni muhimu mno.
katika utendaji wa mtu. Ndoa zimesambaratika, familia zimesambaratika, hekima hakuna. Hekima ni uwezo wa kutambua tofauti. Wakati Roho Mtakatifu anakuja, ameleta hekima kwanza. Kwa nini? Kwa sababu pasipo na hekima hakuna uokovu. Kwani uokovu, angalia mtiririko unavyokwenda. Tumeokoka kwa imani, kwa neema kupitia imani. Lakini imani imetajwa number 3. Wisdom kwanza, ili mtu asukumwe atunze uokovu wake. Dunia leo uokovu hausomeki kabisa. Sasa hivi ni ushabiki. Tuko katika namba 5, watu wanadai miujiza. Namba 6, watu wanadai unabii. Lakini iko kule chini, Roho Mtakatifu akuweka kipaumbele. Na kwa wazungu waliotuletea dini hawakuweka kipaumbele hivyo vitu. Waliweka kipaumbele wisdom, kipaumbele knowledge. Ndio maana tulivyokuwa Ulaya sisi, asiye kwenda shule uwezo ka qualify kuwa mwalimu unafundisha kwenye kanisa, inabidi uwe na elimu ya kazi unaofanya.
Leo hii
Na leo hii Roho Mtakatifu tu ambaye evidence hakuna. Yani ukiwa na kipaji cha MC alafu na mistari, unaweza ukaanzisha jumuiya.
Au ukiwa na Roho Mtakatifu tu.
Roho Mtakatifu wapi? Roho Mtakatifu haji kwa staili hiyo. Nimesema karama cha MC. Umepata hiyo?
Nipata hiyo.
Karama cha MC tu. Ukiwa na uwezo wa MC unaweza ukahubiri ukiwa na mistari.
Why watu wana ignore knowledge?
Yes, hapo.
Wisdom, kwa sababu unajua dokta, tumefika hapa tulipofika mpaka familia zinafeli kwa sababu mazingira yote unaokulia hayana wisdom, na wewe unajikuta unakurupuka, maana unakurupuka leo unaoa, unadhani ndio ni tafasiri uliokuwa umeikusanya kusanya huko, ukiingia pia unafeli kwa sababu wisdom practically
Zero.
unaingia unapewa na ofisi head of department, ulipewa nzima, unaigawa majungu, machawa, wisdom na watu hawatamani. Yaani leo dokta akiwa anaongea hivi ndio dokta anakashazeeka, kwa sababu kwao wisdom ni kitu ambacho hawatamani kuwa nacho na hawatamani kuwa na knowledge. Ukimfundisha mtu leo akasema bwana, mimi najitahidi nilichokuwa nacho kidogo, natamani nilipokosea mimi sikosee, ushare ile knowledge ndogo ambayo unaikusanya kusanya kwa kina dokta na kwenye vitabu mbalimbali, ushare na watu, watu watakuja hivyo. Hatupendi knowledge, hatupendi wisdom.
Kiukweli brother Sasali, dunia nzima watu wana njaa na freedom na wisdom. Sio kwamba hawaipendi. Watu wanapenda maarifa, sio kwamba hawataki, lakini hawapati. Mchakato wa kupata hekima ndio unakosewa. Wanadamu wote, hata wanaotazama sasa hivi, wanaojazana kwenye majukwaa ya kiwokovu, sijui kwenye misikiti, kwenye masinagogi, wanataka kujua something. Anataka padri amwambie kitu, shehe amwelekeze, mchungaji amfundishe jambo fulani, mwalimu shule amwelekeze jambo. Yani dunia nzima hii ni knowledge tu, watu wanatafuta maarifa.
Njaa ipo.
Tatizo sasa, maarifa yanavyotolewa sio maarifa, ni mabovu, ni feki.
Tatizo sasa penye shida.
Waliosimamia kitengo cha kutaarifu watu, kuwapa wengine maarifa, ni wale ambao wanatumikia tumbo, kwa sababu mtu yeyote aliyekwenda shule awe daktari ili apate kipato, ataua watu wengi katika mchakato wa udaktari. Daktari inabidi awe na wito wa udaktari, awe na sifa za kuwa empathetic, sympathetic prior to yeye kwenda kusoma medicine. Asiwe na kinia, asiwe na papara papara ya kutoa siri za watu, awe na ethics and deontology. Zile zote zinafundishwa kuemphasize tabia, yani criteria inabidi isomeke kwanza awali. Leo watu wengi wanafanya biashara kwa sababu mwingine anafanya. Tuna walimu wengi wanajiita walimu kwa sababu walisoma kitabu kilichoandikwa na mtu fulani.
Alafu anajiita mwalimu.
Kwa sababu amekalili kitabu kile, analetea UMC, amemodify kidogo.
Oho.
Ndugu, chochote ambacho umemodify wewe usipokuwa source, akitatembea na life ndani mwake, lakini itaweza kuentertain, itaburudisha.
Yeah.
Ndio maana utakuta leo watu wanaongea mambo, watu wanafurahia, wanaburudika, wanasikia raha, baada ya muda yanayeyuka, hakuna impact yoyote.
Yanayeyuka. That's true.
Tunavyoongea hapa ndugu, hatuna kitabu, siandiki popote. Ukiniodi mtihani hapa nitafeli. Natumika kama source tu, lakini kuna vigezo vinavyoruhusu waves zipitie, zipimike, zipikike ili zikufikie. Hakuna sehemu nimesoma kwamba nimesoma jamaa fulani aliandika, no, no, never. Tukiachana hapa leo, tutakutana tena Jumapili kwa neema ya Bwana. Sikai wiki nzima eti naandaa somo lijalo, hapana. Najua tumeishia wapi, tutaendelea, kwa sababu mimi ningeandika ndugu, nikiandika somo hamtaelewa, niliokaa nao hawatanielewa, kwa sababu takuwa na ugumu katika literature ya kwangu
Literature.
Mm.
ni ngumu, ni philosophy, nitacomplicate mambo.
Yeah. Mm.
Bora niongee tu hivi kama mtu wa raia mwenzako, tunaelewana kishikaji. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anatutumia kwa viwango vya watu wote, hatuigi. Dunia leo wanadamu wote, nakosoa hapo, watu wana njaa na maarifa, wana njaa na hekima, wana njaa na knowledge. Watu wanataka hivyo vitu. Ndio maana kuna shule, kuna misikiti, kuna makanisa, kuna madhehebu, lakini sisi tuliosimamia hatuko honest. Watu ambao walitakiwa waongozwe ndio wanaongoza. Unakariri sehemu, unakariri vitu, unakuja. Ndugu zangu, unajua unachokijua ni kwa ajili yako, unachokifahamu, unachokielewa ndio unaweza ukafundisha.
Mm?
Unachokijua ni kwa ajili yako, kwa faida yako, lakini unachokielewa ndicho unaweza kufundisha.
Ni kwa faida yako, kwa faida yako. Ila unachokielewa unaweza kukifundisha.
Sasa watu wengi wanajua alafu wanafundisha, hawaelewi. Utakuta anavyoongea mwenyewe kabisa, jazba aliyo nayo katika ongea, unaona kabisa huyu haelewi.
Ehe. Mm.
Kama mimi mtaalamu wa tabia za watu, akiwa anaongea mtu yeyote, hata awe na ngazi gani ya uongozi, nitajua huyu haelewi anachoongea.
Oho. Eh. Mm. Jesus.
Macho ni msema kweli, yanakwenda hivi, yanakwenda huku, yanapanda, yanashuka, yanavyotazama, yanasema macho kwamba huyu haelewi anachosema. Ndio utakuta mtu anasema sielewi hata niwaelezeje, sielewi. Uelewi, kaa kimya. Na mtu anasema Mungu kweli ya maajabu, yaani jambo lile lilotokea, Musa kashuka, Musa kashuka, yani alivyopiga tu fimbo maji, sijui niwaeleze nini. Mambo yote unayosema yanaeleweka. Sasa wewe unataka nini ieleweke zaidi? Haieleweki kitu gani hapo? Kapiga fimbo kuna kijana wangu yuko Ufaransa huko, alikuwa diagnosed na kichaa kwa sababu ya mambo ya Biblia hiyo. Yamekaa namna hiyo, anasema hebu wafikiria, Musa kaja kwa Farao, Farao akagoma, piga fimbo, bahari kaacha, wakavuka Israeli, kalia njaa, maana hiyo. Unaona mambo hayo, unaelewa hiyo? Sasa yule jamaa alikuwa anaongea akamwambia sielewi chochote, yani unavyoongea yani unavuruga yani mpangilio.
Mwangalie Sam. Kuna mahali kaenda.
Yani kuna watu, yani kuna mambo hayo ya mtu anajifanya yeye yuko kiroho sana, anamjua Mungu sana.
Sam kuna mahali ameenda. Eh. Yani anamjua Mungu sana, alafu wengine hawamjui Mungu.
Ndugu, yani no, kumjua Mungu tunamjua sote, lakini kumfahamu ndio changamoto.
Atakwambia wale takataka hawamjui Mungu. Yeye sasa yeye dokta
Watu wote, hata shetani anamjua Mungu, wapagani wanamjua Mungu, hata wanaomkana wanamjua, lakini kumfahamu ndio muziki hapa.
kabisa.
Kujua Mungu nafikiri kuna degree.
Eh.
Ukiona tu bahari inabidi ujiulize, naye aliweka hapa anga hiyo, naye aliweka hapa.
Kwamba nani aliweka hii? Eh.
Unaweza kusema Mungu wangu, lakini hujaenda msikitini wala kanisani, lakini Mungu wangu.
Mungu wangu
Kwa hiyo Mungu, watu wanamjua Mungu, lakini kumfahamu sasa.
kufahamu.
Balaa.
Ndio maana maandiko yanasema, napenda Kiswahili ndugu, usisahau Kiswahili. Nani mtaifahamu kweli na kweli itawaweka huru.
Kweli na hiyo itaweka huru.
Ufahamu ni uelewa, ni sawa na mti wa uzima, ni hekima. Tunavyoelekea hivi, Ngoja tufunge ukurasa nimalizie.
Malizia, malizia.
Asante sana.
Sina Ii.
Yaani siku hizi wewe umeokoka zaidi ya sisi sote hapa. Mimi na sasa hatuoni ndani.
Ufahamu umeongezeka.
Ufahamu umeongezeka yani. Yaani watu mpongeze pia Brother Jim. Wanakucriticize sana watu wa mitandao.
Me, I don't care.
Lakini inabidi mpongeze, ameokoka zaidi yetu sasa hivi. So ndugu mpendwa mtazamaji, kumbuka hekima watu wanatafuta dunia nzima. Viongozi wamezungukwa na washauri wabovu. Uongozi wao unaonekana mbovu kwa sababu wanaomshauri ni wabovu. Hekima tatizo. Shuleni walimu wanaofundisha hawana wito wa walimu. Sisi tulifundishwa shule ya msingi, mwanamama anayekufundisha ni sawa na mama yako kabisa au dada, yani anakutreat kama mtoto wake. Lakini leo mtu anafanya ualimu ili apate riziki, anatukana watoto wa watu, na kashifa zinazopita kwenye mashule, malalamiko yanayotoka machafuko. Hapa hatuko kufanya propaganda ya machafuko, bora mema na mabaya, kwa sababu yanaeleweka tofauti. Machafu ni machafu tu, ni identity. Tunaona machafuko yote haya kwenye shule, kwenye elimu. Ulaya ndio usiseme sasa hivi ndio unyama, unyama kabisa. Ulaya ndio wanafundisha watoto hayo yote. Waliosimamia kitengo cha kuelimisha wengine hawana wito, kwa sababu alikaa kanisani muda mrefu, mnampa uzee. Uzee wa kanisa sio umri. Paulo alikuja kuwa mtume, alikaa kanisani, alikuta kanisa limeshaanza.
Du.
Yaani kuna watu ambao walikuwepo tayari katika mitume, waliunganika na mitume, lakini hawakuhesabika kama Timotheo. Sio kwamba umekaa miaka mingi ndio unaitwa mzee.
Ndio upewe uzee.
Uzee sio umri, uzee ni hekima katika ubora wake. Once it comes to mambo ya kiroho, mzee wa kanisa sio mtu aliyekaa pale miaka mingi anayeweza kusimanga wote.
Na sio mwenye hela.
Na sio mwenye hela.
Mwenye, thank you, mwenye kipato.
Asante. Asante.
Yaani kinachotuangusha sasa hivi ni njaa. Ni njaa ndugu zangu. Njaa, yani mtu anatafuta riziki. Kuna mtu alikuwa ananiambia, we dokta, kule Clouds wanakulipa. Nikamwambia Clouds watanilipaje? Nikiweka vyeti Clouds ataanza wapi kunilipa?
Utanipa wapi kunilipa?
Hapa mimi na raha, nafanya kazi ya kujitolea kujenga Watanzania, wa Kenya, wa Kongo, wa Rwanda, wa Bagundi, watu wote mlioko duniani mnaoelewa Kiswahili.
Yes, yes.
Mungu anavyonirudishia ni makuu. Kuniona kijana mwenye nguvu, uzee unaweka pending. Mungu ni mwema na kwako itakuwa hivyo ukijitolea. Sio lazima, sijasema sina mahitaji. Nina mahitaji, lakini siko hapa kutafuta msaada. Kwanza siwezi kulala njaa, siwezi kukosa nguo, nina gari inayotembea, manake siwezi kulia njaa. Tusahau hiyo. Njaa ikizidi nitakunywa maji. Mtu akigusa ataniletea baraka.
Ataniletea baraka.
Lakini mimi, uwe tajiri uwe maskini, mimi sioni tofauti kwa watu wote, na waheshimu, najua value ya watu. Ndio maana mimi siwezi kutetemekea mtu. Bahati nzuri nilihesabu hela kidogo nikiwa bado mdogo, nilihesabu hela, kwa hiyo siwezi kutishika naye. Ndugu mtazamaji, njaa nukta hiyo umeleta tena sasa, ameanzisha maneno, tuweke nukta hapa.
Tuweke nukta. Tulete nukta. Tuweke nukta.
Njaa ndio inaharibu hata sisi viongozi wa imani ya watu. Muumini mwenye kahela uko naye popote, unambana, unamtukuza, unapokea.
Akipiga simu saa 8 za usiku, saa 7 unaipokea.
Maskini akihama kanisa atafutwi, kama kifo cha Lazaro, hajazikwa, haijaandikwa hata kama alizikwa.
Akikuita.
Tajiri alizikwa, lakini angalia tofauti kule. Sijakwambia wachukie matajiri, ni baraka kanisani mwako, ni watu wa kuwajenga katika hekima.
Yes.
Changamoto linakuja, sisi tunao deliver message. Ukiingia kwenye YouTube, kwenye TikTok, sijui TikTok, walimu ni hivi. Kila mmoja akipiga picha yake anakuja kuongea, akisoma kwa Kiingereza na tafsiri kwa Kiswahili, ni mwalimu wa Waswahili. Yaani kuna vitu vinaendelea, wanakata vipengele vidogo vidogo, watu hawako kwenye context ya maisha, concept haieleweki. Kila mmoja ni mwalimu Kariakoo, nani anamsikia nani? Mwisho wa siku tumekuwa watu hawana hekima, Kama sasa alivyosema, watu wataki hekima. Si kweli, watu wanapenda hekima, wanatafuta hekima. Tunalipia hela shule tujifunze kupata maarifa, tunatoa sadaka kanisani, msikitini, katika madhehebu ili tujifunze. Lakini sisi viongozi tunao deliver message, turudi kwa Mungu atufunulie upya, tupeleke message ipasavyo, ibebe uzima ndani mwake, watu waanze kuelewa tofauti kati ya mambo. Tumefika mwisho kwa leo. Wiki ijayo, panapo majaliwa, tutaanza kuchakata sasa kuelewa hekima inakujaje, inapitia njia gani kuzaliwa kwake. Ni vigezo tutakupa, na wewe ukishikilia hivyo vitu, Bwana atapitisha hekima. Mawazo yanayokuja yamezagaa ndani mwako yatapata mustakabali, yatapata uhalisi wake kusomeka, na maisha yatakuwa kwa uhakika. Twawapenda daima. Ee Bwana, ibariki Tanzania na uongozi wetu wote uliwateua, wajaze hekima kutuongoza kwa usawa wa mapenzi yako. Asante Bwana Mungu, ibariki Afrika nzima na uongozi wetu wote na ulimwengu wote, amani idumu. Bwana bariki Clouds Media Family na uongozi wetu. Bwana bariki Chomoza na uongozi wetu wote. Bwana Mungu akubariki ndugu mtazamaji mpendwa na wakwako wote. We love you dearly and always will do. Thanks for your time. May God bless and keep you safe. See you next Sunday, God willing. We love you. Thank you.
Naomba tupate break, tumtazame Nabii Olivia dada Wajibu, alafu tutarejea hapa kwa ajili ya kuweza kukuaga. Good morning.